Badilika kuanzia sasa. Na hali ya kubadilika itokani kwa kusema naamua kubadilika. Hapana, kuna sehemu ambapo unapaswa umfanyie Mungu ibada. Halo? Yes. Kwani mara ngapi unasema hii tabia siitaki, naichukia, nataka niache, na bado unaitenda? Kwa namna ya kimwili tabia iondokagi hivyo. Oh, tabia inabadilishwa ndani ya ibada. Unaweza kusema nachoka kuzini, nachoka zinaa, nachoka uongo, nachoka kumsengenya mtu, nachoka kumwongelea mtu mabaya tu. Lakini kesho kuna mtu anakuja unamsengenya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada ndio badilisha mtu. Ndio maana kuna watu wengine wakinitafuta, nikisikiliza issue yao naambia tukutane ibada.